Hello. Yes, vipi Bazu? Ah, unaendelea aje? Haya, hata mimi niko poa tu Bazu. Hai, ni kutulia tulia tu. Eh, saa hii ni kutulia tulia tu ndo nimetokea kwa nini? Eh, ndo nimetokea kwa fomu. Yaani hujui fomu ya leo mwazi. Haya, wacha mchezo bwana. Oh, ndo nimetokea kwa harusi sasa. Ndo nimetokea kwa harusi yenye wewe ulikataa kukuja. Unajua niliangalia angalia nikashangaa namna gani, mbona sikuoni? Si ile harusi yenye ilikuwa kwa nani hapo, kwa Mzee Joseph hapo. Eh bwana, ulikosa bwana. Eh, ulipitwa na uhondo bwana. Ai, nakuambia fomu huko mwana, fomu imekuwa huko hapana ya mchezo bwana. Eh, fomu imekuwa huko tumetesa kutesa. Eh, huko umefanya, unajua kwanza wanasemanga chelewa chelewa utapata mwana sio wako. Wewe nilikwambia vizuri uharakishe, ona sasa ukachelewa ukakosa, ukapata mwana sio wako. Na hili jambo huwa nakwambia kila siku, lakini hutakangi kunisikiliza. Haya, wahenga wanakuambia vizuri, chelewa chelewa utapata mwana sio wako. Utapata mwana ni wa nani? Chelewa chelewa utapata mwana sio wako, utapata mwana ni wa jirani. Sasa wewe ulichelewa, mwana akakosa kukua wako. Haya, huko tumeshiba. E, tumekula mpaka tumebeba mkwasi. Hai, huko hivyo kumekuwa vizuri sana. Ati aliyekuwa anafanya harusi, aliyekuwa anafanya harusi mkwasi sikumjua. Sasa aliyekuwa anafanya harusi na kuenda harusi zinahusiana aje mkwasi? Aya, mimi sikumjua. E, mimi kuhusu kujua mtu anayefanya harusi, mimi hiyo sio shughuli yangu, mimi bora nishibe. E, ungeniuliza mambo kama unataka kujua aliyekuwa ana nini, anasafu. Aliyekuwa anasafu si ni nani? Andoli. E, Andoli ndiye alikuwa anasavia watu. Alafu wenye alikuwa kwa upande ya upishi ni Mama Boy. E, Mama Boy na nani na Mama Wafula ndio alikuwa wanapikia watu, ndio walikuwa wapishi. Alafu wa kusafu alikuwa Andoli. Lakini kuhusu aliyekuwa anafanya harusi sikufuatilia, sasa sikuelewa vizuri. Mimi niliona tu, sikufuatilia, sasa siwezi nikajua. Lakini mimi nilijua tu ni harusi, lakini wenye walikuwa wanafanya sikuwa najua. Yaani sikujitahidi kujua. Lakini wewe next time ujaribu ukuje kwa wakati.
Wanasemanga mzaha mzaha huleta nini? Mzaha mzaha huleta faraja. Sasa wewe mzaha mzaha yako, okay, ni sawa. Thank you for the correction. Sawa. Na next time fomu itakuwa kwa nani hapo, unaona? Unaona kwa shule. Kwa shule ukiteremka hivi kidogo hapo hivyo. Ukiteremka tu, ukishafika kwa shule, ukiteremka kidogo hapo, utaona nyumba tu ya kwanza, nyumba ya mawe hapo. Hapo hivyo ndo kutakuwa fomu next. Lakini ukuje kama umejipanga juu nimesikia fununu watu watakuwa wengi, kwa hivyo ukuje na sahani yako na kijiko yako na kikombe.